Unapokaribia wakati wa usajili, basi jiandae kwa ubabe wa Simba na Yanga ambao hutoka uwanjani na kuhamia nje ya uwanja kwa ajili ya kunasa huduma za mastaa mbalimbali wenye viwango vya hali ya juu katika usakataji wa kabumbu. Kwa sasa Yanga iko kwenye hatua nzuri kabisa ya kumnasa beki kisiki wa Rayon Sports na timu ya taifa ya Rwanda Abdul Rwatubyaye. Lakini ghafla tu mambo yamebadilika. Ndiyo, Simba wanatajwa kuvamia dili hilo kimafia kama ilivyofanya kwa striker wa Rwanda Meddie Kagere ambaye ilimchomoa kutoka katika timu ya Gor Mahia wakati Yanga ikiendelea na harakati za kumnasa huduma yake. Vile vile tu ikumbukwe tu kuwa Yanga ilikuwa ikimnyemelea kumnasa Adam Salamba, lakini mwisho wa siku Simba ikaweza kumnyakua kimafia kabisa. Mabosi wa Yanga walivutiwa na huduma ya beki huyo mwenye mwili jumba mara baada ya mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi uliofanyika kule Kigali, Rwanda, na mabingwa hao wa zamani wa ligi kuu Tanzania bara kuambulia kipigo cha goli 1-0 katika uwanja huo wa huko Rwanda. Tayari mabosi wa Yanga wameanza mazungumzo ya awali kutaka kukamilisha dili hilo, ambapo Abdul mwenyewe alithibitisha wawakilishi wake wako kwenye mazungumzo. Hata hivyo, habari za kuaminika ni kuwa Simba wameingilia kati wakitaka huduma ya beki huyo katika dirisha dogo linalofunguliwa mwezi ujao ili kumjumuisha kwenye jeshi lake litakaloshiriki michuano ya kimataifa. Kocha wa Simba Sports Club Patrick Aussems amesema kuwa katika usajili wa dirisha dogo atasajili wachezaji wenye viwango vya juu wasiozidi watatu, akiwemo beki, ili kuimarisha zaidi safu yake ya ulinzi. Wachezaji hao wapya wanaweza kuwa wa kigeni ama wa hapa nchini, kwani Simba bado ina nafasi ya wachezaji wawili kufikisha idadi ya wageni 10 inayotakiwa na kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa sasa Simba ina wachezaji 8 wa kigeni ambao ni Emmanuel Okwi kutoka nchini Uganda, Meddie Kagere kutoka nchini Rwanda, James Kotei kutoka Ghana, Pascal Wawa kutoka Ivory Coast, Juuko Murshid kutoka Uganda, Nicolas Jan kutoka Ghana, Asante Kwasi kutoka Ghana na Haruna Hakizimana Niyonzima kutoka nchini Rwanda. Mabosi wa Simba wameingia kwa nguvu kwa kuulizia upatikanaji wa mchezaji huyo, na kama Yanga wataonekana kusuasua kama ilivyokuwa kwa Kagere kutokana na hali ya kiuchumi, basi lolote linaweza kutokea. Habari za kuaminika na zilizothibitishwa na wakala wa Abdul Patrick Gakumba, ambaye pia ndiye aliyefanikisha dili la Kagere kutua Msimbazi. Mabosi wa mabingwa hao wa Simba Sports Club ambao ni watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wametaka wapatiwe mchezaji huyo. Dau la mchezaji huyo kwa timu za Afrika ni dola 80,000, ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 180 za Kitanzania. Pia imeelezwa kuwa mchezaji huyo ana dili la kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Anderlecht FC ya nchini Ubelgiji Januari mwakani. Baada ya Gakumba kutafutwa, ambaye pia ndiye alihusika na dili la kumuuza star wa Uganda Faruku Miya kwenda Ulaya na sasa akikipiga katika klabu ya HNK Gorica ya Croatia, alisema mteja wake huyo ana ofa 3 mezani kwa sasa. Pia alikiri kuwepo kwa mazungumzo na mabosi wa Yanga Sports Club na Simba Sports Club kuhusiana na uhamisho wa beki wake huyo, lakini mpaka sasa hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Ni kweli Abduli ana ofa na Yanga walionyesha nia ya kutaka huduma yake tangu walipokutana naye kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi kule Dar es Salaam. Pia baada ya mchezo wa marudiano walimuita pembeni kuzungumza naye. Kwa sasa kuna kitu kinaendelea ila hakijafika mwisho, hivyo naomba tusubiri kidogo. Kuhusu Simba na wenyewe wameonyesha nia, kwa sababu juzi nilipokea simu ya kiongozi mmoja anataka nimpeleke kwenda kuungana na Kagere. Lakini haya ni maisha ya mchezaji, hivyo tukifikia makubaliano na mwenyewe akaridhia wapi anataka kwenda, basi kila kitu kitakuwa hadharani. Alipoulizwa kuhusu dau la mchezaji huyo, Gakumba alisema Abdul ni beki mwenye uwezo mkubwa, anajua kutuliza timu na kudhibiti washambuliaji wa korofi kutokana na kutumia mwili wake vizuri. Umri wake ni miaka 23, bado kinda kabisa, hivyo hawezi kupatikana kwa bei rahisi hata kidogo.
Tunaweza kufikia makubaliano kwa timu ambayo itaweka mezani $80,000, ingawa biashara zote huwa na mazungumzo kwa pande zote, alisema Gakumba. Abduli ambaye alifunga mabao matatu kwa maana ya hat-trick katika mechi moja ya mabingwa wa Afrika dhidi ya Mbabane ya Swaziland akiwa na APR, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na Rayon Sports ambao unaweza kuvunjwa kwa kulipa gharama kidogo. Gakumba anasema hakuna tatizo katika kuvunja mkataba, ndio sababu nimekuambia tunaweza kufanya biashara kwa sababu hizo gharama naweza kulipa tukanunua sehemu iliyobaki. Basi huo ndio umafia ambao umefanywa na timu ya Simba Sports Club kwa kuingilia dili la mchezaji ambayo Yanga wanataka kumsajili kutoka katika timu ya Rayon Sports ajulikanaye kwa jina la Abdul Rwatubyaye. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.